Yes, tunaendelea tena na video nyingine. Hichi ni kipande cha nne, ni kipande muhimu sana sana sana. Ni kipande kinachoelezea lot size na pips. Ni issue ya msingi sana katika video hii. Basi bila kupoteza muda, tuje tuangalie what are pips and lot size. Pips ni nini na lot size ni nini? Pips and lot size. Pips kwa kifupi, but in long form tunasema percentage in points. In short form we say pips, but in long form we say percentage in points. Is the smallest unit of price for currency. Hichi ni unit au unaweza kusema ni kapande, ni kathamani kadogo sana ka fedha. Unaona? Yaani kako chini ya senti. Baada ya senti kile kinachofuata ndio kinaitwa pip, na kinachofuata baada ya pip kinaitwa pipette. Tutakuja tutaona zaidi. Anasema is the fourth digit after decimal, ni ile desimali ya nne baada ni ile digit ya nne baada ya desimali. Unaona example, kuna hii pair ya Euro USD ambayo exchange rate yake ni hii hapa. Kwa hii ni dola moja, hii 25 ni kama senti, lakini pip kama pip ni hii 8. Ingawa hata hii tatu pia ni, lakini wanasema huwa inaanzia kwenye hii 8. Unaona? 0.001 represents pips. Kwa hiyo sifuri inaanzia hapa point 2 5 3 8. Kwa hiyo hii pointi ya 4 inawakilisha nini? Pip. Unaona? Kwa mfano ukija exchange rate hii hapa, pip hapa ni ngapi? Ni pointi ya 8 ambayo pip ni moja. Unaona? Imefika kwenye pointi ya 8 hii. Kwa hiyo kuna moja ambayo ni dola, hii 25 unaweza kusema ni nini? Ni cent. Hii 8 ndio pip inapoanzia. Unaweza kuinclude pia na hii tatu, lakini ni hii point ya ngapi? Point ya 4. Pip ni kipande, ni kathamani fulani, ka unit ka fedha. Unaona? Hii tatu unaiona hii ni pipette, ni au micro pip, ni kadogo. Unaona? Na hii hapa yote tunaweza tukasema ni exchange rate. Unaona? Basi hapa kuna huu mchanganuo ambao utaweza kukusaidia. Anasema kwenye hii exchange rate ya dola 1.25383 where 1 as a 1, hii ni kama nini? Ni dola, na hii 25 ni cents, na hii 38 hususa hii 8 ndio pip yenyewe, na hii tatu ni pipette au micro pip. Ni kathamani kadogo sana kwa fedha. Unaona? Sasa anasema example, kuna pair nyingine ya USD Japanese yen huwa zinakuwa na point tatu. Huwa zinakuwa katika mfumo huu hapa exchange rate yake. Kwa hiyo pip yako inakuwa ni hii point hapa ambayo ni moja. Kwa mfano 0.01 hapa. Unaona, lakini katika upande wa calculation ili uweze calculate vizuri itaendelea kubakia hii hapa. Unaona? Kwa hiyo pip 0.01 ina represent pip. Kwa hiyo utaanzia hapa 0.01 hapa kwenye tatu ilipo ndio ina represent pip. Anasema katika exchange rate hiyo hapo 119.836 where 3 ndio pip and 6 ni pipette au micro pip. But in calculation we use 0.01. Nitakuja nikufahamisha baadaye. Hichi ni kipande muhimu sana katika biashara hii ya forex ambaye ni ya msingi sana, lazima ufahamu pip pamoja na lot size. Tunasema note, assume that you bought euro USD, euro against USD. Manake unaponunua euro unakuwa unauza dola. Unaponunua euro ya Uingereza unakuwa unauza dola ya Marekani. At price level hii hapa, hii ndio exchange rate. And then the bullish candlestick went up to price level Point hiyo hapo. Kumbe wewe ulinunua hapa, lakini ikatokea bullish candlestick yako ili ya kubuy ile ikajikuta imepandisha, ikajikuta imepandisha nani grafu lako kwa mpaka kufikia level hii hapa ambaye ni 1.12689. Umeona? Sasa kutoka hapa ukichukua kwa njia nyepesi tu unaweza ukachukua hii hapa 1.12689 unatoa hii hapa 1.12589, utakuja utagundua pip zako ni 10. Hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kukokotoa pip. Unachukua ile value kubwa unatoa ile value ndogo. Umeona? Kwa hiyo pip ni sawa sawa na 10. Pia tuje tuangalie lot size. Pip zinaambatana na lot size. Refer to the amount of profit that trader want to gain per pip. Hii lot size hii sasa ni wewe unakusudia kwamba ni kiasi gani unataka upate kulingana na pip moja kwa pip moja, ili kwamba utakapoenda kwenye zile pip 10, kama grafu lako litaenda kwa umbali wa pip 10, je, utakuwa kwenye faida kiasi gani? Kwa hiyo itabidi uweke lot size. Ile lot size ndio itakayoamua kwamba wewe upate faida gani kwa pip moja. Wewe unapata dola ngapi? Hata ukitaka upate dola 1000 kwa pip moja kutegemea na mtaji wako. Tutakuja tutaona huko mbeleni zaidi, tutaendelea kufahamishana madhara ya kutumia lot size kubwa kuliko mtaji wako na faida za kutumia lot size ndogo kulingana na mtaji wako. Faida kwanza ni itakufanya wewe uende kukaa sokoni pale unapotumia lot size ndogo kulingana na mtaji wako, lakini unapotumia lot size kubwa kulingana na mtaji wako ni hatari sana, inaweza usikae sokoni kwa muda mrefu, kwa sababu soko litakapoenda tofauti na wewe, moja kwa moja unaweza ukachoma akaunti yako. Tunaposema kuchoma akaunti, maana yake ni ule mtaji wako unaenda kwenye hasi, unaingia kwenye hasara kiasi cha mtaji wako wote kuisha. Remember that if your graph is going against your analysis, you will get loss depending on lot size you set per pip. Ndio ukaenda kutambua kwamba pale grafu litakapoenda tofauti na mwelekeo wako ambao ulikusudia wewe, labda ulinunua ukasema unatarajia grafu litapanda ili uende ukatake profit somewhere, ukajikuta kwa bahati mbaya grafu limefanyaje, limeshuka. Kitu kitakachofanyika hapo, utapata loss kulingana na faida uliokuwa unataka iweke uipate kwa pip moja. Unaona? Nataka nikufahamishe, nikurudishe nyuma kidogo, nikufahamishe hii pip ilivyo. Tunaweza tukalinganisha, tuchukue exchange rate hii hapa, hii dola moja, ili uweze kunielewa vizuri, hii tunaweza tukailinganisha ni kama saa moja, hii 25 ni kama dakika. Vyote hivi ni yani model, vyote vinawakilisha muda. Na hii pip 8 tunaweza tukasema hii ni sekunde 8. Umeona? Na hii tatu ni zile mini second, ni zile nukta zinazogonga mpaka 100 zile zitengeneze sekunde moja. Kwa hiyo thamani yake ni ndogo. Sasa je, utawezaje kupata faida kama visamani ni vidogo? Ndipo sasa tunapokuja kwenye hii dhana ya lot size. Nafikiri hapa nitakuja nitakufahamisha vizuri na uizingatie sana klipu hii au video hii au eneo hili kama utakuwa umefanikiwa kuipata hii video yangu yote, eneo la lot size na pip. Sasa kuna aina tatu za lot size. Kuna micro lot size na kuna mini lot size na kuna standard lot size. Hii micro lot size yenyewe inaanzia 0.01 mpaka 0.09 na hii mini lot size inaanzia 0.1 hadi 0.9. Standard lot size inaanzia 1 inaenda mpaka 100. Sasa je, inawezaje kufanya kazi? Kumbuka unapotumia lot size ya 0.1, lot size ya micro lot size 0.01, ukiplace order yako, grafu likisafiri umbali wa pip moja unatengeneza senti 10. Likisafiri upapu, kwa sababu inatengeneza senti 10 kwa kila pip. Kwa Ili uweze kutengeneza dola 1 itabidi grafu lako lisafiri kwa umbali wa pip 10, utatengeneza dola 1 kama utatumia lot size ya 0.01. Lakini ukitumia lot size ya 0.02, grafu likimove pip moja unatengeneza dola senti 20. Nafikiri hapo unanielewa vizuri. Ukiweka lot size ya 0.03, yani 0.03, grafu likimove umbali wa pip moja unatengeneza senti 30. Ukitumia lot size ya 0.04, grafu likimove umbali wa pip moja unatengeneza senti 40. Hivyo hivyo kadri unavyoweka lot size kubwa ndivyo unavyotarajiwa kupata faida kubwa kwa pip moja. Ukienda mpaka kwenye 0.09, grafu likimove kidogo utatengeneza 0.9 ambaye ni senti 90. Baada hapo utaingia main lot size ya 0.1. Grafu likimove pip moja unatengeneza dola 1. Kwa hiyo ukimove pip 10 kama zile tulizo kukotoa pale, basi utakuwa na dola 10. Lakini ukisema 0.2 maana yake ni dola 2 kwa pip moja. Sasa hicho kitu kitategemea na mtaji wako. Standard lot size unaanzia moja. Ukisema ukiweka moja, grafu likimove kwa pip moja umetengeneza dola 10. Pip mbili dola lot size ya mbili unatengeneza dola 20 kwa pip moja. Lot size ya 10 unatengeneza dola 100 kwa pip moja. Hivyo hivyo mpaka unapofika kwenye lot size ya 100, maana yake unatengeneza dola 1000 kwa pip moja. Kwa hiyo hili eneo ni la msingi sana. Sasa kuna mtaji special kulingana na lot size unayotakiwa kuitumia. Wanasema hivi, wanashauri kitaalamu, micro lot size at least unit 1000 ni sawa na dola 1000. Unayetakiwa kutumia lot size kitaalamu ili uendelee kuwa kwenye market bila kuchoma akaunti yako kwa usalama kabisa 100%, basi unapaswa utumie lot size ya kuanzia 0.01 mpaka 0.09, ambapo hii 0.01 kwa pip inawakilisha senti 10. Nitakuja kuonyesha namna kwa kutoa ni kupitia clip hii, endelea kuitazama tu. Kuna mini lot size ambaye mtaji wake ni 10,000, wa dola 10,000. Unatumia lot size ya 0.1 hadi 0.9, ambapo hii 0.1 inawakilisha dola 1 kwa pip hiyo moja. Tutakuja tutaziona pip ni nini kwenye platform. Kuna standard lot size. Standard lot size ambaye mtaji wake unaanzia dola 100,000, ambaye lot size unatumia 1 mpaka 100. Kwa hiyo hii ukiweka lot size ya 1, maana yake grafu lina move kwa pip moja inatengeneza dola 10. Ukiweka 2 inatengeneza dola 20, ukiweka 3 inatengeneza dola 30, ukiweka 10 inatengeneza dola 100, ukiweka 100 inatengeneza dola 1000. Ndio concept yake kubwa. Lakini pia wewe pia unaweza ukatengeneza trading system nzuri ambayo utakuwa kwenye faida na itakufanya account yako iwe safe. Mbali na hapa hapa wamelinda sana account, kwa sababu dola 1000 utakapotumia lot size ya 0.01 au 2 kuchoma account sio leo, ni shughuli. Sasa tuje tuangalie how to calculate pip value. Unawezaje kukokotoa pip value? Mfano wa kwanza unatumia pair ya Euro USD. Nimependa kutumia pair kama vile mfano. Kuna dola 1, kuna 48, kuna 92, kuna pipette hapa 7. Kwa hiyo hii hapa ni 0.0001. Tulikuwa tunatafuta pip. Pip ni hii hapa, ambayo ni pip moja. Point hii tumeshaipata. Na hii tunaita exchange rate. Hii 7 ni pipette. Ni kajisamani kadogo sana. Sasa unapotumia micro lot size unachukua hii 0.001 ambaye ndio imesababisha ukaitambua kwamba pip ni hii hapa. Unachukua hiyo ugawanya kwa exchange rate ambaye unaishia kwenye 2, hii pipette unaiacha, mara kiasi cha mtaji wa micro lot size ambaye ni huu hapa Kiasi cha mtaji micro lot size dola 1,000. Hii unaiona hapa hii. Unaona eh? Ndio hili tukio ambalo liko hapa. Unaona? Unachukua 0.0001 gawanya kwa exchange rate, unaishia pale kwenye pip ilipo hapa mbili ambayo inawakilisha pip mara unit zinazotakiwa kwa micro lot size mara exchange rate, mara exchange rate. Hii unakuja unazidisha tena, utakachokipata hapo thamani ya hii lot size, hiyo lot size ya 0.01 itakuletea dola senti 10, ambayo ndo kama hapa hivi value per pip hii hapa, ambaye ukitumia lot size ya 0.01 imesimama badala ya senti 10 kwa pip hiyo moja. Unaona, ndicho kitu kilichokuja kufanyika hapa. Hali kadhalika ukitumia mini lot size 0.001 gawanya kwa exchange rate mara dola 10,000 mara exchange rate ni sawa na dola 1. Hii unaiona hapa, ambapo ukitumia mini lot size ambaye mtaji wake ni dola 10,000, lot size ya 0.1 ambaye itakuletea dola 1 kwa pip moja. Ndio kama hivyo unaweza kuona. Lakini pia kuna standard lot size 0.001 gawanya kwa exchange rate hii hapa mara dola hizi hapa 100,000 ambazo ni unit mara exchange rate, jibu linalokuja ni dola 10. Manake nini? Manake ni kama nilivyoeleza hapo kwingine ni kwamba tukirudi hapa, manake ni kwamba ukiweka standard lot size hii ya kwanza inapoanzia hii, maana mifano yote imechukua hizi pale inapoanzia. Ukichukua hii moja ukiweka kama lot size, grafu likimove kwa mbali wa pip moja inatengeneza dola 10, ambaye ndio hiyo hapo. Unaona? Basi hivyo ndivyo utakavyoweza kucalculate. Mimi huwa ni mwana mahesabu, huwa napenda kucalculate. Kucalculate kwangu sio ni changamoto, na pia nimeshagundua formula nyingi sana kwenye hii ambayo inanisaidia katika trading system yangu. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa, lakini haihitaji wewe ujue kukokotoa. Hiyo platform yako unayoitumia hiyo ya MetaTrader 4 ambayo utakayotumia kutufanyia trading, utakuwa na uwezo wa kukokotoa kila kitu kimeshakokotolewa mle. Kwa hiyo wewe kazi yako wewe ni kuingia sokoni tu na kutoka sokoni. Uchawi mkubwa au mambo yote tunayofanya hapa, maelezo yote tunayoelezea hapa ni kutaka kujua tu grafu litapanda au litashuka ili uweze kuwa kwenye faida, na hiyo faida uipate katika kiwango gani na kwa muda gani. Basi tunaendelea kuona zaidi na zaidi na zaidi. Pia mfano wa pili ni huu hapa wa hii pair ya USD JPY, Japanese yen, hii ya Japan, unaona, ambaye inakuwa na hizi digit tatu za mwanzo afu inafuata desimali, pipette yake inakuwa ni hii. Pip wanasema ni 0.01, inawakilisha hiyo hapa. Hiyo sasa na pip hii nne ni pipette. Lakini kama nilivyokuambia, but use 0.01 in calculation to find value per pip. Utaenda kutumia hii na sio hii hapa tena 0.01. Utaenda kutumia 0.001 ili uweze kukokotoa kama tulivyofanya huku nyuma. Na kwa micro lot size ukichukua hii hapa ukigawanya kwa exchange rate, hii nne tumeacha kwa sababu ni pipette. Nakumbuka hata kule pipette hatukuifanyia kazi, tulikomea pale kwenye pip ilipo mara unit au mtaji husika wa micro lot size ambao umependekezwa kitaalamu zaidi, japo kuna modification nyingi tunazifanya. Kikubwa tu usiingie kwenye hatari zaidi ukala loss kiasi cha kuchoma account. Hii ndio iko international known, ambaye wao wamekadiria wakaona kwamba huu mtaji wa dola 1,000 ndio unayefaa kwa lot size ya micro lot size. Maanake hustahili kurani kuweka lot size zaidi ya micro lot size, yani 0.01 hadi 0.09. Kwa hiyo utachukua hii hapa inaenda kuambia 0.001 gawanya kwa exchange rate mara Moja hiyo hapo ambaye ni mtaji husika mara exchange rate inakuja dola senti 10 kwa pair hii hapa. Tukio hili ni sawa na ile ambayo tumelifanya kule nyuma kwa ile pair ya Euro USD, isipokuwa hili ilikuwa na desimali imeenda mpaka 4 hadi 5 pamoja na pipette. Hii imeenda desimali 2 kakutana na pip. Kule una pip unakuta kwenye point ya 4 desimali, alafu point ya 3 huku unakutana na pipette. Kule point ya 5 ndio unakutana na pipette. Kwa hiyo tukio tulilofanya kule ndilo hilo linalofanana huko. Mini lot size unachukua hii hapa 0.001 gawanya kwa exchange rate mara mtaji wa mini lot size mara exchange rate inakuja sasa na dola 1. Standard lot size hivyo hivyo 0.001 gawanya kwa exchange rate 0.83 mara dola 100,000 ni sawa sawa na, ukizidisha na hiyo exchange rate ni sawa sawa na dola 10 kama tulivyofanya hapa. Kama tulivyofanya hapa unavyoona. Na hii ni kutokana na huku tumetumia hizi zile zinazoanza. Kwa mfano hapa tumeanza na 0.01 ndio tunaitumia, na hapa tukatumia 0.1, na hapa tukatumia 1, tukachana na huko kwingine, ambapo kadri utakavyozidi kuweka lot size ndivyo value utakavyoongezeka huko kwa pip. Kadri utakavyozidi kuongeza lot size ndivyo utakavyoleta matokeo huko. Unaona? Baada ya hapo nafikiri hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa clip hii ya lot size pamoja na pip. Yes, baada ya kuangalia lot size na pip kiundani zaidi, basi sasa hivi tuje tuangalie kitu kinachoitwa support and resistance. Bila kupoteza muda, nafikiri hii itakuwa ni video ya 5. What is support and resistance? Support and resistance kwenye forex inatumika kama sakafu, lakini resistance inatumika kama paa. Hapo sema support ni pale bei ambapo imezoeleka inashuka, ikifika kwenye eneo la support inakosa nguvu ya kuendelea kushuka zaidi, na baada ya hapo inafanya maandalizi ya kureverse na kugeuka na kupanda kule juu. Na hii resistance inatumika kama pale pale price inapopanda, momentum ya price katika currency fulani inapopanda, inapofika pale juu inakutana na kikwazo, inashindwa kuvunja ile resistance na hatimaye maandalizi ya kugeuka tena inashuka. Lakini pia hii support and resistance imekuwa kama ni mwongozo kwa sisi tunao trade, ni sehemu ambazo za kuingia, za kubuy na kusell. Huwa kuna wengine wanatumia support and resistance, japo huwa mimi situmii sana hiyo njia. Kuna njia ambayo naitumia mimi mwenyewe ambaye haibahatishi yenyewe, lakini wengi huwa wanapenda kutumia support and resistance ambayo inakupa mwongozo. Basi hebu tuje tuangalie support and resistance kiundani zaidi. Support and resistance. Support and resistance are certain predetermined levels of the price of a security at which it is thought that the price will tend to stop and reverse. Sasa support and resistance hii inatumika kwamba ni pale mahali ambapo market au momentum ya price inaenda ikifika kwenye hiyo level ya support ya resistance, ile price inakosa nguvu ya kuendelea kusonga mbele zaidi. Ile inakuwa kama ni ulinzi, kizuizi, inatumika kama security ambapo inashindwa kuendelea na hatimaye inaishia pale pale kusimama na baadaye inaanza kureverse na kugeuka. Unaona? Kwa hiyo hiyo tuna ikiwa huku chini kwenye paa, kwenye sakafu tunasema ni support, na ikiwa kule juu kwenye resistance tunasema ni paa. Haimaanishi market kila siku itakuwa katika mfumo huo. Kumbuka kuna news, zile news zinapotokea huwa panatengenezwa kitu kinaitwa massive move. Kwa hiyo inakuwa ni extra force, ina boost ile price na kufanya inakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo kama ile news itaelekeza katika Katika kuongeza nguvu katika currency fulani, basi inaweza kavunja ile support, na endapo support au resistance inavunjwa, market inasafiri katika umbali mrefu sana. No. This level are denoted by multiple touches of price without a break out. Sorry, hapa ni break out, breakthrough of the level. Yeah, it is right. These levels are denoted by multiple touches. Tunaweza kuzibaini support na resistance level pale ile bei inapoenda na gusa na kurudi mara nyingi, sio mara moja tu kwamba imeenda imegusa basi ikarudi, una confirm kwamba ni support and resistance. Hapana, ni pale inaweza kagusa zaidi ya mara moja mara mbili, market inaenda na gonga inarudi na gonga inarudi, ili iweze kuvunja pale mpaka itokee nguvu ya ziada, aidha pana news imetokea. Na endapo support na resistance inapovunjwa, basi market inatumia kutengeneza massive move. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeshaelewa what is support na what is resistance. Mfano wake, more support and resistance formation. Huku juu ni eneo la resistance na huku chini ni eneo la support. Market imetoka huku, umeona candlestick hii ni bullish candlestick, imekuja kafika hapa ikarudi kidogo, katengeneza bearish, kaja ikafungukia hapa, kaja ikashuka. Hawa ni selling pressure, maana yake nguvu ya uuzaji ilikuwa iko kubwa hapa, nguvu ya uuzaji ikawa iko kubwa, basi wakaja wakashusha, na hatimaye buyers tena buying pressure ikawa kubwa, akaja mpaka hapa, kaja ikafunguka, ikaenda ikafika mpaka huko, kaja ikashuka, ikaonekana kwamba eneo hili hapa lote hili price ikifika tu inashindwa kuendelea zaidi na hatimaye inashuka. Na hali kadhalika huku chini ikishuka tena huku inashindwa kuna nini. Sasa ili iweze kutoboza ile eneo inatakiwa patokee nguvu ya ziada. Nguvu ya ziada, na ikishatoboza basi inatengeneza kitu kinachoitwa massive move. Tuje tuangalie tena mfano mwingine huu. Grafu lako inaweza kukaa katika mfumo huu, market ikaja ikashuka, kaja ikapanda hapa ikashuka, ikafika eneo hili hapa ikaja ikashuka. Kumbuka kuna wakati support inageuka na kuwa resistance na resistance inageuka na kuwa support. Ndio kama hivyo unaweza kuona market ilivyotoka ilivyofika hapa, ili eneo la hapa chini kwenye mstari wa blue kawa ni eneo la support, resistance ikawa hapa juu. Lakini ilivyofika hapa, hii resistance hapa imegeuka imekuwa support. Kwa upande wa hapa imekuwa support kwa sababu kuna resistance nyingine iko kule juu. Hali kadhalika kama hii graph ingekuwa inaendelea ikapanda tena huku, eneo hili hapa tena pangekuwa support na huku juu pangekuwa resistance. Kwa hiyo support na resistance zinakuwa formed katika mazingira tofauti tofauti. Ndio maana kama vile nilivyosema hapo mwanzoni, biashara hii inahitaji uwezo binafsi kuweza kubaini mitego ya au formation ya zile candlestick zinavyozidi kuwa formed, namna ya kusoma zile setup zinavyokuwa, na hatimaye ukija ukitrade kwenye demo account kwa muda wa mwezi mmoja au miwili, basi unakuwa uko vizuri. Support and resistance pia inaweza kukaa katika mfumo huu. Hii rangi ya blue yote inawakilisha nini? Support, na hii mistari mekundu iliyopigwa inawakilisha nini? Resistance. Lakini market ni downtrend kwa sababu inashuka, na hapa imeandikwa downtrend, umeona imeshuka. Kwa hiyo hizi za blue zote hizi, hivi mistari vya blue vyote vinawakilisha support, na hii mekundu mekundu unayoona yote inawakilisha nini? Resistance. Hiyo ni style tu ya support and resistance inaweza kaa formed. Kuna market au graph lako inaweza kaa katika mfumo huu. Kumbuka hii nyeusi nishakwambia, lakini hapa nyeusi imetumika kama ni bullish, hii nyekundu imetumika kama bearish. Market hii ni uptrend, support and resistance inaweza kaa katika mfumo huu, lakini pia in downtrend imeshuka support and resistance, umeona. Lakini hapa hatimaye nakwambiaje, a break here is signals change of trend. Kwa hiyo ilivyofika sehemu support ikavunjwa, tayari ule mwelekeo ukaanza kugeuka, trend ikaanza kubadilika, sasa inaenda katika mwelekeo mwingine. Lakini pia unaweza kaona support and resistance katika mazingira haya. Kumbuka hivi denoted vya blue vyote vinawakilisha nini? Vinawakilisha support Na hivi vyekundu vinawakilisha resistance. Unaona? Hii ni up trend, market inapanda kule juu. Yaani chini kunazidi kuwa juu na juu kunazidi kuwa juu. Unaona? Pia unaweza kukuta grafu imekaa namna hii, candlestick zako zimekaa katika mfumo huu. Umeona ilivyo? Market imetoka huku ikashuka. Maana yake ukiwa eneo hili hapo ukisell huku kote huku unachukua profit, na zile profit zinakuwa katika mfano wa pip. Zile pip utakokotoa kwa lot size yako utajikuta umepata faida. Unaona? Kwa mfano ukiweka lot size ya 0.05 ukanunua ukasell hapa, umeweka lot size ya 0.05, grafu lako likashuka mpaka eneo ile hapo, ukaweka take profit labda hapa. Ulipofika hapa kwa take profit, ukiangalia hesabu zako kwa time frame ya masaa 4 unakuta ni pip 60 au pip 70, tuseme pip 100. Pip 100 unazidisha mara senti 50 ambaye lot size yake ni 0.05, unajikuta unapata pale dola zako 50. Unaona? Hapa imekuja resistance, support, resistance, support, resistance. Ndio ile unaposema multiple touches, imegusa mara ya kwanza hapa moja, imegusa mara ya pili, imegusa mara ya tatu, huku mara ya nne, na huku imegusa mara ya kwanza moja, imegusa mara ya pili, mara ya tatu. Unaona, kwa ni ushahidi tosha kuonyesha kwamba ni support na resistance. Hii support na resistance pia watu wanaitumia katika kutrade. Mtu anajua tayari ikishafika kwenye support na kama hakuna news yoyote, basi market inakuwa ni vigumu sana kuendelea kushuka. Sana sana itaanza kugeuka, itaelekea mwelekeo mwingine. Hata kama haitageuka moja kwa moja, itaelekea, itapanda, itashuka, lakini mwelekeo wako unakuta inaenda inapanda. Pia kama uko unaweza kuona hapa chini hapa kasa yangu ilipo ile eneo lilikuwa lile la support, afu kuja resistance. Lakini resistance kwa upande huku imegeuka tena imekuwa support, resistance hii hapa inakuja nyingine na kwa form hapo juu. Nimejaribu kuonyesha mifano mingi mingi ili uweze kutambua support na resistance. Pia kuna style nyingine kama hii, traders feels the market is overpriced and are therefore more willing to sell at this price. Unaona? Kwa hawa traders walifika maeneo haya walitamani sana kuuza wakitarajia kwamba itashuka. Unaona? Kwa hapa ukisell inashuka. Ikifika tena hapa anakuja na sell inashuka. Kaja kageuka ikifika hapa. Lakini ilifika eneo ile hapa support ikawa hii resistance ikawa imevunjwa. Kama resistance imevunjwa, hii tayari imeshakuwa support kwa sababu grafu ikaenda kupanda tena huko. Pia kuna hii hapa pair Australian dollar, New Zealand dollar, time frame ya masaa 4. Unaona market imeshuka, iko katika mtindo huu: support, resistance, support, resistance, support, resistance, support, resistance. Nimejaribu kukupa michoro ya kutosha ili uweze kubaini namna support na resistance zinavyoweza kuwa formed ili isije kukuchanganya. Lakini pia kuna kama hii mifano hii imekuwa mingi sana nimekutolea support resistance, unaweza ukaona imekaa katika style hiyo. Pia kuna support na resistance iko katika mfumo huu, unaweza kuona. Pia inaweza kuwa katika hii hapa tena, hii imekaa katika ile mfumo wa market 3 market maker move. Ile market hii ya forex ina tabia kumove katika level tatu. Hapo unaweza kusema ni impulsive move. Nikuja tena hapa level ya pili, hapa inakuja inafanya correction. Unaona? Haya, hapa imekuja imetengeneza support resistance. Hapa hii resistance hapa kwa upande huko imegeuka imekuwa support resistance nyingine huko juu. Hapa tena kaja kageuka hapa ikawa support kwa resistance. Kwa hiyo hii ni concept ambayo nitakuwa ifahamu kwamba kuna wakati support inageuka kuwa resistance endapo patakuwa na resistance kule juu nyingine. Pia kuna mambo mengine kama major support, major resistance ni vitu ambavyo hata wewe mwenyewe utakapoanza kufuatia biashara ya forex utakuja utavijua. Kumbuka kwamba forex ni career kama career nyingine, sio kwamba eti ni biashara tu ambayo unaweza ukakurupuka tu na kuanza kuingia utapoteza hela yako. Cha msingi inahitaji muda wa kujifunza na ni biashara ambayo uwekezaji wake mkubwa ni wa fedha zaidi. Ni vyema zaidi utrade demo account ujue market iko vipi kabla hujaanza kuweka pesa zako halisi. Na kama utataka kuingia sokoni mapema hata kama ukuiva vizuri, basi mimi ninauza signal zangu nauza 50,000 kwa Kwa mwezi mmoja, kila mwezi, kila siku utakuwa unapata signal na utakuwa profitable. Basi kama hapa tena hii GBP USD time frame masaa 4, unaona support and resistance, amekupa tena mwongozo, anakuambia hapa buy, hapa buy, hapa buy, anakuambia hapa buy, hapa buy, unaona. Pia types of forex market movement, kama vile nilivyokwisha kuambia, market hii huwa ina tabia kumove, ina fluctuate. Tunaposema fluctuation ni kupanda na kushuka, na kuna support na resistance, lakini pia lazima tujue type of forex market movement. Kwanza kuna kitu kinaitwa trending market, kuna kitu kinaitwa ranging market au consolidation market, na kuna kitu kinaitwa volatile market au volatility market. Sasa hii trending market ni market ya namna gani? Hii trending market ni ile market ambayo inaelekea upande mmoja tu, kama ni downtrend ni downtrend, na kama ni uptrend ni uptrend. Alafu hii ranging market hii ni ile ambayo ina consolidate, inatengeneza support and resistance, support and resistance, support and resistance, maana ina consolidate, inaenda umbali wa pip fulani, ikishafika kwenye zile pip inaanza kutengeneza maandalizi tena kuanza kugeuka. Kwa hiyo tunaita ranging market, huwa inajulikana. Hii volatile market hii ni market ambayo grafu zake unashindwa kuzistudy kwamba support na resistance iko wapi, na mara nyingi pana inatengeneza massive move. Unashangaa pana candlestick na move pip kadhaa 50, mara imeshuka kwenye pip 20, inachanganya. Na walio wengi wanachoma akaunti zao pindi panapokuwa na volatile market, na mara nyingi hawashauri watu kutrade katika hili market inakuwa katika volatile market, kwa sababu unashindwa kutabiri kwamba hii momentum ya price inaelekea wapi, inapanda au inashuka, ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Na hebu tuje tuangalie kiundani zaidi trending market. Anasema trending market is one of which price is generally moving in one direction. Sure, price may go against the trend every now and then, but looking at the longer. Unaona? Kwa hiyo trending market is one in which price is generally moving in one direction. Hii ni ile kama nilivyotamka hapo awali, inaelekea upande mmoja tu, kama kupanda inapanda na kama kushuka inashuka. Hata kama haitashuka moja kwa moja, hii market siku zote haiwezi kashuka tu moja kwa moja afu ije pande moja kwa moja hapana. Inapanda katika mfumo wa fluctuation. Inaweza kaenda pip 5 juu, ikashuka chini pip 7 juu, ikaenda juu pip 20, ikashuka chini pip 8, inaenda katika mfumo huo huo. Lakini mwisho wa siku unakuja unabaini kwamba hii trend imekaa hivi. Hii ni uptrend au hii ni downtrend. Basi baada ya hapo anasema sure price may go against the trend every now and then but looking at the longer. Ndio hivyo anakuambia kuna wakati hii market inaweza kapanda tofauti na ile trend yako ilivyo, lakini haiendi sana, itapanda juu kidogo afu itarudi. Mfano ndio hivi, hii ni up trend. Market ilitoka hapa, kutoka hapa ikawa imeshuka mpaka hapa. Iliposhuka hapa ikaanza kapanda. Kapanda, ndio kama ilivyosema kwamba haiendi tu moja kwa moja, kuna muda ikarudi, imeshuka shuka, imeshuka mpaka hapa. Maana yake ndio pale anaposema kwamba haiwezi kaenda tu kwamba eti ipande tu moja kwa moja. Hapana, kuna wakati itaenda tofauti na trend ilivyo, lakini haitashuka sana. Alafu baadaye ikaja ikapanda, ikapanda panda, inapanda na kushuka, baadaye ikashuka mpaka hapa. Baadaye ikaja ikapanda, ikapanda tena mpaka huku, ikaja ikashuka tena mpaka hivi. Ndio ile concept ninaposema kwamba ndio kuna wakati inaweza ikaenda against. Kwa mfano hii ni uptrend kutoka hapa mpaka hapa ikawa imepanda, lakini hapa inaenda against kidogo, lakini haishuki sana. Unaona, ndio hicho kitu kilichokuwa kinazungumziwa pale. Hii pia ni downtrend. Kwa hiyo trending market dhana yake kubwa ni downtrend na uptrend. Ranging market anasema a range bound market is the one in which price bounces in between a specific high price and low price. Hii sasa ndio ile pale, ile price inaenda inagonga mahali fulani, level ya juu inagonga na level ya chini. Inapogonga level ya chini tunasema support, na inapogonga juu tunasema nini? Resistance. Ndio inasema is the one in which price bounces. Bounces inafeli, yani inagonga mwamba, inashindwa kuendelea kufanikisha yale yanayotakiwa, ndio maana kubounce.
Hata katika lugha ya kawaida tumezoea bana, issue yangu imebounce bana, anamaanisha kwamba imeshindwa kuendelea au kufikia yale malengo ambayo yalikuwa yamekusudiwa. Unaona, the high price acts as a major resistance level in which price can't swim to break through it. Yes. Kwa kuna kati inapanda lakini inaonekana kwamba haina uwezo kuvunja ile eneo la resistance au haina uwezo kuvunja ile support. Kwa hii tunaita ranging market au consolidation. Market ina consolidate. Kwa hizi ni terminology ambazo mtu anatakiwa azifahamu pale anapoambiwa kwamba bana market sasa hivi ina consolidate, anatakiwa aelewe. Market movement could be classified as horizontal or sideways. Unaona? Hii market movement could be classified as horizontal or sideways. Sideways ndio hiyo consolidation. Ndio kama hivyo unavyoona. Imekuja hapa imegonga mwamba, kapanda. Hapa anashauri anasema sell. So market itakuja mpaka hapa, itakutana na kikwazo. Hapa anakuambia buy. Ikifika hapa hivi buy. Baadaye inaenda kiwa kuja anakuambia tena sell. Nashuka mpaka hapa. Hapa anakuambia buy. Market inakuja tena hapa sell, hapa anakuambia buy. Hii ndio ranging market. Volatile market. Volatile market are one where the price moves vigorously and unpredictably. Unaona? Anasema volatile market are ones where the price moves vigorously and unpredictably. Anasema hii volatile market ni ile market ambayo ina move vigorously. Neno vaga nguvu. Nguvu, yani ina move kwa nguvu, inatengeneza massive move, lakini at the same time unashindwa kuitabiri kwamba hii inaelekea wapi. Haitengenezi ile trend, ile clear trend ambayo unaweza kuigundua kwamba hii is having down trend au ni up trend au hii ina consolidate au vipi. Isipokuwa inaweza kukuta inapanda sana hata pipo 50, ikashuka hata pipo 70, ikashuka tena hata pipo ngapi. Kwa hiyo market inakuwa haieleweki, kwa hiyo unashindwa kutabiri. Hushauriwi kutrade katika eneo hili. Pia anasema some commodities are more volatile in character than others, but volatility is mainly varying characteristic that affect all markets at different times. Unaona? Kuna pair zile za fedha, pia kuna commodities, kuna zingine ni index. Utakuja utaziona kwenye platform yako, na the way unapozidi kutrade au kuifuatilia forex utazidi kuelewa ya mambo. Ni yanahitaji muda kidogo kuelezea kwamba commodity ni na hizi currency pairs za kawaida ziko vipi au index ziko vipi. Kuna gold, kuna nini nini, kuna mafuta, kuna Toyota. Unaona, hizo ni commodities. Sasa hapa nasema some commodities are more volatile, unaona, are more volatile in character than others, but volatility is mainly varying characteristic that affect all markets at different times. Hii volatile market huwa ina tabia kuathiri katika time frame tofauti tofauti. Volatility is often associated with big swings. Unaona? Anakuambia, anaendelea kuifafanua hii volatility ni ile hali ya kuwa na movement kubwa, big swing in percent over sustained period of time. It is called a volatile market. Yaani unakuta ina move umbali mrefu kwa muda mfupi, inatengeneza massive move. Ndio grafu yake inakuwa kama hivi. Jinsi ilivyo kutambua support and resistance hapa ni kazi. Hii ni volatile market. Pia kuna hii hapa. Unaona? Sasa hapa hata ukisema support and resistance sawa, unaweza kuona lakini haiko clear, inakuchanganya. Market kama hii unashindwa kutambua mwelekeo halisi ni upi. Grafu cheki inavyoonekana, angalia huku. Market inapokuwa namna hii inakuwa ni hatari hata kwako kutrade, inakuwa haifai. Na nafikiri hapo tayari utakuwa umeshafanikiwa kuona namna grafu za types of market na market movement, utakuwa umefanikiwa kuziona.
mpangilio wa grafu zake zilivyo kuanzia trending market, consolidation na hii volatility market. Yes, baada ya kuangalia support na resistance katika hiyo video clip au tutorial namba 5, basi tuje tuangalie kitu kinachoitwa candlestick. Kama nilivyowaambia hapo awali, kwa jinsi tunavyozidi kuviangalia video zaidi, ndivyo tunavyozidi kupata majibu ya maswali mengi ambayo katika ile clip ya kwanza na ya pili kidogo ilionekana kama ni fumbo, baadhi ya misamiati kama pip, lot size, pair zile za fedha, mtu anashindwa kuelewa kama ni nini. Sasa baada ya kuangalia candlestick chart, zile candlestick chart, sasa hivi tuje tuangalie candlestick. Basic candlestick. Basic candlestick ni nini? Basic candlestick was discovered by Steve Nison baada ya kuwa na line chart na bar chart kuonekana kuwa ni ngumu kidogo katika kufanya analysis, ndipo huyu Mjapani anaitwa Steve Nison katika muda fulani ambaye mwaka wake sitausema na sikuona kama kuna muhimu sana kuweka biography yake hapa. Ukishaona tu Steve Nison unaweza ukatafuta taarifa zake zaidi ukapata specific news au biography kwa ujumla kuhusiana na huyu mtu anaitwa Steve Nison. Lakini hapa nimekutambulisha tu kwamba huyu ndiye aliyegundua zile candlestick, na zinaitwa candlestick kwa sababu zinafanana kama mshumaa, na wanasema this is a technique is for how to read, interpret and analyzing chart more easily. Yeah. Makusudi makubwa kabisa ya kugundua hii candlestick ni katika kutaka kusoma, kutafsiri na kuchambua hizi chart kwa urahisi zaidi. Unaona? Basi nikurudishe tena kwenye zile video za nyuma kuweza kuona hichi kitu. Kuna hapa tayari nishaeleza kitu cha namna hiyo, nikasema huu ni mkia na huu ni mkia, lakini mkia unapotokea chini una maana yake na unakuwa na jina lake katika kuelezea, na huku pia unakuwa na maana yake. Na hii ni real body. Hii ni white candlestick ambayo inawakilisha bullish, yale magrafu ambayo yanapanda. Inaweza kawa nyeupe au inaweza kawa ya kijani na vile vile inaweza kawa hata ya blue. Mara nyingi huwa tunapenda kutumia hizo. Sasa hii ni bullish candlestick, maana yake imefungukia hapa chini. Ilivyofungukia hapa chini ikaja ikashuka. Ilivyoshuka mpaka hapa, walifanya ilipofungukia hapa ishuke huku ni nani? Hawa ni sellers. Sellers walionekana kuwa na nguvu, wakaishusha mpaka hapa. Kumbuka kutoka hapa mpaka hapa pana umbali fulani wa pip, ambazo zile pip ukikokotoa pamoja na lot size, kokotoa umbali pamoja na lot size, panakuwa na faida fulani hivi kama mtu atakuwa ameingia sokoni hapa kaja akafungia hapa. Sasa inategemea na hiyo candlestick na umbali wa hizo pip. Ikafika lower point ya movement. Kuna kitu kinaitwa time frame. Time frame, kila candlestick moja inawakilisha time frame ya muda ule ambao umeuseti wewe kama trader. Either labda ni day trade, ili ikamilike candlestick moja kwenda kwenye candlestick nyingine, unazingatia yale matakwa ya ule muda wa kwenye nanili. Sasa ukitoka hapa kuja mpaka hapa, hawa ni sellers ndio walifanya hivyo. Kwa hiyo sellers pressure walikuwa na nguvu, na nguvu ya uuzaji ilikuwa ni kubwa, wakashusha mpaka hapa. Lakini ilivyofika hapa kwenye point hapa, buyers wakasema no, you can't win this battle, huwezi ukashinda hii vita. Walichokifanya wakaipandisha, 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 unaona, wakaipandisha ikaingia kwenye real body, kwa sababu imefungukia hapa, ile eneo lote inakuwa ni real body, na kwa kuwa ni bullish ikapanda mpaka ikafika highest point hapa ambaye ni upper shadow, ambaye kutoka hapa tena kushuka ikashusha mpaka hapa, ni sellers ndio walifanya shughuli, unaona. Kwa hiyo ikaja ka close hapa, na point ya mwisho hapo ilifikia ni hapa hivi. Hali kadhalika kitu ambacho unatakiwa ukifahamu na uweze kubaini kwamba hii ni bullish candlestick au ni bearish candlestick.
Bullish candlestick inafungukia chini, inapanda juu, inafungia juu. Hiyo ni bullish candlestick, sifa yake kubwa. Na bearish candlestick inafungukia juu, inafungia chini, maana yake inashuka kule. Unaona? Na lazima ifungukie juu. Inapofungukia juu na inakuja kufungia chini, maana yake baada ya kufungukia juu ikashuka, ikaja kufungia huko. Unaona? Lakini hali kadhalika kuna hii hapa yenye kijani. Hii ni bullish candlestick. Imefungukia hapa ikaja ikafungia hapa. Haijalishi kwamba low iko wapi na hapa iko wapi. Kwa main target kuweza kuzibaini hizi, hii inafungukia chini, inafungia juu, hiyo ni bullish. Hii ni bearish kwa sababu imefungukia juu, maana yake kama imefungukia juu inakuja inafungia chini, maana yake ilikuwa inashuka. Yeah. Sasa kuna kitu kinaitwa majina ya candlestick. Majina ya candlestick nayo ni ya msingi kuyafahamu kwa sababu kila jina la candlestick lina effect zake katika grafu zako. Ninachoshukuru mimi, candlestick zile za msingi zote ziko kichwani na nazitambua na nafahamu majukumu yake yalivyo. Kwa hiyo kuna hizi hapa inaitwa spinning top. Hii spinning top muonekano wake ni ziko zote mbili, ya bullish na ya bearish. Hii spinning top ina tabia ya kufanana, mkia wa juu na wa chini unafanana, alafu unatengeneza small body hapa katikati. Color is not important. Haijalishi iwe ni bullish au ni bearish, color yake haina umuhimu sana. Kuna spinning top anakuambia candlestick with a long upper shadow. Long upper shadow ina mkia mrefu juu, unaona? Long low shadow juu na chini, and small real body kama hivyo unavyoweza kuona hapa. Ina mkia mrefu kutoka juu na huku chini pia ina mkia mrefu, alafu inakuwa na small real body, eneo lake ni dogo. Hali kadhalika hata hii ya bearish unavyoiona ina mkia mrefu juu na huku chini karibia unayofanana, unaona? Ndio maana yake anazungumzia. Anasema hivi, candlestick with a long upper shadow, long low shadow and small real bodies are called spinning top. Yes. The color of the body is not very important. Yeah. Haijalishi ni bearish candlestick au ni bullish candlestick. Yaani ile ya kupanda au ya kushuka. Haijalishi. Ile ikishakuwa na umbile lile inaitwa spinning top. Anasema the patterns indicates the indecision between the buyers and the sellers. Anakwambia ile inaashiria kwamba katika buyers na sellers walijaribu kushindana na hatimaye wote wakawa ni ngoma draw, wakabakia tu pale katikati. Kwa hiyo maamuzi yaliyobakia yalikuwa ni namna. Sasa anasema hivi, point nyingine hapa anasema the shadow indicates that both buyers and sellers were fighting but nobody could gain the upper hand. Yeah. Hii market tunaposema fluctuation, kupanda na kushuka, manake panakuwa na mvutano kati ya wale wanunuzi na wauzaji. Kwa hiyo wanakuwa wako vitani, they are fighting against battle. Unaona? Wanapigana, unaona, wanakuwa kama wanashindana. Kwa hiyo sasa hiyo spinning top inavyoonekana hapa, kwa sababu buyers na sellers wote wakaonekana kwamba hakuna mshindi. Swali linakuja, issue ya msingi anasema if spinning top forms during an uptrend, kama hii spinning top inatokea wakati wa uptrend, market yake inapokuwa iko katika hali ya mpando, this usually means there are not many buyers left and a possible reversal in direction could occur. Nielewe hicho kitu kinachozungumziwa hapa. Anasema kama spinning top inapotokea kwenye uptrend, hii inakupa ishara kwamba hakuna tena buyers wamebakia, kwa sababu wale buyers wengi wameshanunua, kwa sababu wamenunua mpaka wametengeneza ile uptrend. Matokeo ya uptrend yanasababishwa na buyers wengi kununua, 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 kununua. Mwisho siku wale sellers maana yake wanakuwa wamezidiwa nguvu. Kwa hiyo grafu inazidi kupanda, linapanda, linapanda, linapanda. Hatimaye buyers wanakuwa kama wameisha.
Wakishaisha ndipo zinaanza kutokea sasa zile hiyo spinning top. Inapotokea hivyo inakupa ishara gani? Ili uweze sasa, huu ndio utaalamu unaotakiwa sasa hapa. Inapotokea hivyo maana yake inakupa ishara kwamba kuna dalili ya mwelekeo wa market yako, momentum ya price ikageuka. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utasubiria confirmation ya candlestick ili uweze kufanya maamuzi ya kusell, kwa sababu grafu itashuka, and vice versa. Vice versa maana yake ikiwa kwenye downtrend pia itatokea hapo, sikuwa ni uptrend, hapa inakuwa downtrend. Ikiwa kwa kwenye downtrend ikitokea hizo candlestick za spinning top, basi inakupa ishara kwamba hii graph inaweza kageuka na hatimaye inaanza kupanda. Ndio maana vice versa is true. Kuna candlestick nyingine maarufu inaitwa doji. Doji yenyewe iko kama msalaba, yenyewe haina real body. Sasa ndio maana ziko katika classification nne. Kuna long legged doji, kuna dragonfly doji, na kuna gravestone doji, na kuna four price doji. Unaona? Hii long legged doji hii inakuwa na mkia mrefu upande mmoja kuzidi upande mwingine. Huu upande wa chini unakuwa mrefu zaidi kuliko ni huu. Hichi hapa kinaweza kikawa hata hapa. Unaona? Hii imesimamia kwa wima, ndio maana inaitwa dragonfly doji. Ikigeuka inakuwa gravestone doji. Hii ni four price. Anaendelea kusema, anasema doji. Sasa doji kama doji, ukaenda kutambua kwamba hii ni candlestick nyingine ambayo ni tofauti na ile pale awali. Unaona doji kama doji, doji candlestick. Here the same open and close price, or at least their bodies are extremely short. Kuna wakati mwingine pale inapofungukia na pale inapofungia panakuwa ni sawa. At least their bodies are extremely short. Lile umbile lake, ile real body linakuwa ni dogo. Unaona? The doji should have a very small body that appear as this line. Unaona? Anasema doji suggests indecision or struggle for tough. Unaona? Struggle for tough. Tunaposema tough ni nini? Tough ni vita. Neno vita lina maana nyingi, lina maana ya war, lina maana ya tough, lina maana ya battle. Unaona? Anasema doji suggests indecision or struggle for tough positioning between buyers and sellers. Kwa hiyo wote sellers pamoja na buyers walikuwa wanatafuta nafasi ya kuweza kulitawala soko kwa muda huo. Sasa kitendo hicho wanakuwa kama wanapambana. Unaona, neither buyers nor sellers were able to gain control and the result were essentially draw. Ndio maana ya hizi formation. Maana yake hapa anakupa ishara kwamba sio buyers wala sellers aliyefanikiwa, mwisho wa siku matokeo yakawa ni draw. Anasema when doji forms, hiyo ndio kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufahamu. When doji forms on your chart, pay special attention to the preceding candlestick. Pindi doji inapokuwa formed, unapaswa upay attention kwa candlestick nayo iliyotangulia, preceding candlestick. Anaona? Anasema if a doji forms after a series of candlestick with long hollow body like a white marubozu. White marubozu jamani, hizi ni zile candlestick mbili ambazo zina urefu sawa kati ya bullish na bearish, huwa zinakuwa zinalingana na zinakuwa hazina mkia, ndio zinaitwa white marubozu. Ni aina candlestick. Nafikiri nikisema hivyo unaweza kanielewa. Hazina mkia juu wala chini, alafu zina tabia kulingana kati ya bullish candlestick na bearish candlestick. Zikikaa pale mbele zinakuwa ndefu, zile zinaitwa white marubozu. Doji signal that The buyers are becoming exhausted. Exhausted ni kile kitendo cha kuchoka au kuishiwa nguvu. Unaona? Kunyong'onyea. Anasema hii ni ishara kwamba wale wanunuaji wamekuwa wameishiwa nguvu na wamekuwa wadhaifu. In order for price to continue rising more, buyers are needed but there aren't any more. Mbona hicho kitu nakwambia? Kwa hiyo hili bei, hii momentum ya price izidi kupanda, au buyers wanahitajika kwa wingi ili waweze kuipush ile price ienda, kuipush hapo price. Lakini kwa bahati mbaya hao buyers wanaonekana kwamba hawapo tena. Sellers hapa nasema sellers licking their chops and are looking to come and drive the price back and vice versa. Hivyo basi sellers wanaanza kuchukua hiyo fursa na kuipigania hiyo fursa na hatimaye wanairudisha ile bei, mwisho siku wanaanza kuiteremsha. Kwa hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Anakuambia and vice versa, maana yake ikiwa kwenye downtrend kule chini inakuwa ni kinyume cha uptrend, au ikiwa kwenye uptrend inakuwa kinyume cha downtrend. Kwa hiyo kama buyers watakuwa wameishiwa nguvu, maana yake tayari watakuwa wako kwenye nini? Kwenye overbought kule juu. Maana yake sellers ndio watakuwa na nguvu muda huo na watarudisha market huko chini. Lakini kama watakuwa kwenye oversold huko chini, basi buyers watakuwa na nguvu, sellers watakuwa wameshanyong'onyea. Ndio maana hii inaposema vice versa. Unaona? Doji anasema keep in mind that even after a doji forms, this does not mean to automatically short. Kama nilivyowaambia kule nyuma, msamiati neno short unamaanisha kwamba kusell. Kusell, yani keep in mind that unatakiwa ufahamu katika akili yako kwamba hata kama doji inakuwa imekuwa formed kule juu kwenye uptrend, haimaanishi kwamba basi moja kwa moja unafanya maamuzi ya kuuza. Anasema confirmation is still needed. Uthibitisho wa candlestick zingine bado unaendelea, unahitajika zaidi, kwa sababu waiting for bullish candlestick to close below the long. Nafikiri hapa pana makosa ya kinani, candlestick open and vice versa, ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo unapaswa usubirie confirmation ile candlestick iendelee kufungia kwa pale chini, ndipo uweze kufanya maamuzi sahihi ya kusell. Na hali kadhalika nakwambia and vice versa, maana yake ikiwa kule chini, inapokuwa formed kule chini haimaanishi moja kwa moja ubuy, inabidi usubirie confirmation tena ya candlestick nyingine ndipo uendelee. Kuna kitu kinaitwa hammer. Hammer ndio hii hapa. Unaona? Hii ni aina pia ya candlestick, unatakiwa ibaini ilivyo. Tena hii ni bullish, kwa sababu hizi nyeusi zote hizi ni bearish, hizi nyeupe ni bullish, imegeukia huko chini. Unaona? Anasema hivi, the hammer is a bullish reversal patterns that forms during a downtrend. It is named because the market is hammering out a bottom. Unaona? Kitendo cha kusema hammering, kujinyoosha au kunyooka. Sasa anasema hivi, the hammer is a bullish reversal pattern that forms during a downtrend. Unaona? Hii ni reversal pattern, hii ni candlestick ambayo inaashiria sasa market imetoka kwenye uptrend imeshuka, kwenye market imetoka kule juu imeshuka, imetengeneza downtrend. Sasa inatengeneza dalili za kutaka kugeuka, lakini inapotengeneza dalili za kutaka kugeuza inaweka mkia kama huu. Hii ndio maana nasema hammering, kunyooka, imenyoka out, maana yake imeacha mkia huku nje. Unaona? Because the market is hammering out a bottom. Unaona? Imenyoka kwa sababu ule mkia umenyokea kwa nje, kwa kule chini. Unaona? Ndio maana inaitwa hammer. Maana hammer ni kile kitendo cha kunyokea nje tuseme.
Hizi ni terminology ngeni sana kwetu, na mimi sio mtaalamu wa Kiingereza, mimi ni mtu wa hesabu. When a price is falling, hammers signal that will start rising again. Unaona, pindi bei inapozidi kushuka, hammer signal that will start rising again. Hammer itakupa ishara kwamba kuna uwezekano wa kupanda tena. Unaona, anaenda kusema kwamba the long lower shadow indicates that sellers pushed the price lower but buyers were able to overcome the selling pressure and close the open. Hapa anasema huu mkia huu unaouona ulisababishwa na nini? Hii ni nguvu ya wauzaji. Ina maana wauzaji walinunua, waliuza, kadri walizidi kuuza walizidi kushusha mpaka huku, lakini ilipofika hapa hawa buyers na wenyewe hawakukubali, wakaipush market hii price mpaka kufikia eneo hili. Unaona, ndio hii concept ambayo iko hapa. Anasema the long lower shadow, kile kivuli kile, indicates that sellers pushed the price lower but buyers were able to overcome this selling pressure and closed the open. If you see hammer forms in a downtrend, does not mean you automatically place buy order. More bullish confirmation is needed. Yeah. Ni jambo la msingi sana kusubiri confirmation ya candlestick. Hata kama hii imetokea kule chini ya downtrend, haimaanishi kwamba moja kwa moja wewe utakuja ubuy. Itabidi uende kusubiri candlestick zingine, kwa sababu kuna wakati wale market maker wanafanya hunting. Kwa hiyo ukiingia kichwa kichwa tu wanakutisha kama market inaenda sehemu fulani. Kwa hiyo ukiingia kichwa kichwa tu unashangaa unaingia tu, baadaye market inaenda kushuka kule kule chini. Kwa sababu haikuwa na confirmation ya candlestick za kutosha kukupa ushahidi wewe kwamba hii market sasa inageuka. Ilikuwa ni downtrend, sasa hivi inaanza kupanda. Na kwa hiyo uvumilivu na subira zinatakiwa. Ukiwa na papara utapoteza pesa zako. Hii market inahitaji uwezo wa ziada na inahitaji uvumilivu. A good confirmation example will be to wait for white candlestick to close above the open of the candlestick on the left side of the hammer. Unaona, confirmation nzuri, unasubiria kitu cha namna hii. Hii ya kwanza umeshaona hii hammer imekuja, hii unaiacha ipite, inakuja hii imefungia, unaweza kaingia sokoni hapa ukiwa na confirmation ya kutosha. Unaona, anasema hammer recognition criteria, utaweza kuitambua hii ndio hammer. Anasema the long shadow is about 2 or 3 times of the real body. Ili uweze kutambua hammer, inakuwa na mkia mrefu ambao ni karibia mara mbili au mara tatu ya ile real body inayo iliyobakia kwenye hiyo candlestick. Kitu cha pili, little or no upper shadow, haina kivuli hapa juu. Hapa juu kivuli chake ni kidogo au hakipo, ndo kama hivyo unavyoona hivi. Unaona, na anasema ni mara mbili au mara tatu ya hii real body. Sio lazima iwe exactly kama vile ilivyokuwa hapo, ni kitu ambacho hakiwezekani, itakuwa ni kitu kinachofanana na hicho kinachoonekana hapo. Anakwambia the real body is at the upper end of the trading range. Yeah, ile real body yake inakuwa iko kule juu juu kama vile unavyoiona. Anasema the color of the real body is not important. Rangi ya hiyo nani haina umuhimu sana. Inverted hammer. Inverted hammer ni candlestick ile ile, isipokuwa hapa inakuwa imegeuka. Unaona? Hapo inakuwa imegeuka. Hii inatokea pia kwenye downtrend, lakini hii inakuwa imekunjikia kwa wapi? Kwa ndani. Huu mkia kule ulikuwa kwa chini. Ni bullish candlestick, lakini sasa iko imegeukia chini, hii imegeukia juu. Hebu tujaribu kuifuatilia zaidi inasemaje. Akwambia inverted hammer. The inverted hammer occur when the price has fallen, suggesting the possibility of the reversal. It is long upper shadow show that the buyers tried to bide Unaona? Tried to bid the price higher. Anasema hivi, the inverted hammer occur when the price has been fallen, suggests the possibility of a reversal. Ya hii pia inatokea kwenye downtrend kama vile tunaweza kuiona, lakini pia inapotaka kuonyesha zile dalili za kuona kwamba hapa sasa kuna dalili za kugeuka. Anasema it is long upper shadow that the buyers tried to bid the price. Unaona, bid ni kitendo, ni jitihada. Unaona, anasema ina mkia mrefu ambao wale buyers walijaribu kufanyaje? Walijaribu kutaka kugeuza nani, kupeleka soko juu, lakini ndio hivyo wale sellers wakaonekana bado wana nguvu, wakaenda kushusha mpaka pale unapoona. Anasema since the sellers were not able to close, ingawa sellers hawakuwa tayari kufunga, the price any lower. This is good indication that everybody who wants to sell has already sold. Kwa kuwa hawakutaka kuiruhusu hii ije iendelee tena kupanda kule juu, kwa hiyo waliamua kuisell, mwisho wa siku ikaja ikafikia pale, na kwa kuwa imefikia pale na ile candlestick bado ni bullish, ingawa imeacha mkia kwa ndani, inakupa ishara kwamba wale wote waliotaka kununua kuuza wameshauza, sasa wale bakia ni buyers. Unaona, anasema who wants to sell has already sold, yule ambaye anataka kuuza tayari ameshauza. And if there is no more sellers, who left? Buyers. Na kama hamna wanunuaji tena, nani aliyebakia? Ni buyers. Sasa hawa buyers wao ndio watakuwa na jukumu la kuipandisha ile price up. Hanging man. Hanging man hii inatokea pale juu, inakuwa ni bullish, inakuwa ni bearish candlestick, na inatokea pale juu kwenye up trend kama hivi unavyoona. Inafanana fanana kama inverted hammer ile. Hii inakuwa formed kwenye support, kwenye resistance, na ile imekuwa formed kwenye support kule chini. Anasema the hanging man is a bearish reversal pattern that can also mark top or strong resistance level. Unaona, hii inatokea pale hapo trend inapokuja kufanyika, na hii inasema ni bearish reversal pale market sasa inapotaka kugeuka, inapotokea hanging man huwa ina ishara yake inakuwa ina nguvu zaidi. Kwa mfano anasema hivi, the hanging man is a bearish reversal patterns, yani hii iko kwa ajili ya kuonyesha ishara kwamba inapoapia hiyo, manake kuna dalili ya moja kwa moja market yako itafanyaje? Itashuka tu. That can also mark a top or strong resistance level. Ya inatengeneza resistance ambayo ina nguvu sana kiasi kwamba ni vigumu market kuendelea kule. Kwa hiyo inakupa ishara nzuri sana kwamba kama market inakuwa ngumu sana, ile uptrend inashindwa kusogea kule juu, inatengeneza strong barrier, maana yake possibility iliyopo itakuwa ni kushuka. Anasema when the price is rising, the formation of a hanging man indicates that sellers are beginning to outnumber buyers. Kitendo cha outnumber ni kile kitendo cha kuwapunguza, kupunguza. Sasa hapa anasema sellers are beginning to outnumber buyers. Anasema when the price is rising, pindi bei inapopanda, the formation of a hanging man, kile kitendo cha hanging man kinapotokea, manake wale sellers wanapunguza idadi ya wanunuaji. Kwa hiyo wananunua wananunua, mwisho wa siku inakuwa kama kile kilichotokea kwenye inverted hammer, wale sellers wote wakabakia wameisha, wakabakia buyers. Hapa imekuwa ni kinyume chake sasa, buyers wanaisha, wanabakia sellers. Anasema the long lower shadow show that sellers push the price lower during the session. Buyers were able to push up the price but only rarely the open. Since this tells us that there are no buyers left. Hii ndio concept ambayo nilikuwa naitafuta. Anasema since this tells us that there are no buyers left to provide the necessary momentum to keep rising the price. Who left? Sellers. Kwa hiyo kwa kuwa iko kule juu kwenye uptrend na tayari inaonekana kwamba hakuna wanunuaji tena waliobakia, ili waweze to provide the necessary momentum, waweze kukeep ile hali ile ya kupandisha ile price. Unaona? Kwa sababu hawapo tena, waliobakia ni sellers. Sellers wakiingia sokoni, manake wanachokifanya ni kugeuza soko. Unaona? A hanging man criteria. Vigezo: a long lower shadow which is about 2 or 3 times of real body. Unaona? Inakuwa na mkia mrefu kama vile tulivyoona kule kwenye inverted hammer pamoja na hammer, inakuwa karibia mara mbili au mara tatu ya real body. Little or upper shadow. Unaona? The real body is at the upper end of the trading range. Unaona? Ile real body inakuwa katika upande wa juu. Hapa anasema the color of the body is not important. Kwa inaweza kuwa ni bullish au bearish, haina shida. Though a black body is more bearish than white body. No. The color of the body is not important. Through the black body is more bearish than the white body. Sasa anasema hivi black hapa ni matamshi tu. Black body ili kile kieneo, kwa sababu hanging man ile ni bearish candlestick, maana yake na rangi nyeusi. Unaona? Sasa ile rangi nyeusi kale kabode kake kale ni kadogo. Anasema is more bearish, ni bearish zaidi kulikoni white body. Ile white body yote ni nini? Ni nani? Ni ile bullish, maana haipo tena pale kwa sababu tayari ilishaacha mkia. Eneo la bullish ndio ile market ilishuka ikawa nyeusi, lakini baadaye ikaja kaenda kupunguza. Sasa hicho ambacho ni kutengeneza mkia tu. Kwa moja kwa moja inakupa ishara nzuri kwamba ya kuitambua kwamba hii ndio hanging man. Tunaposema recognition criteria, namna ya kuweza kuitambua kuibaini. Kuna kitu kingine kinaitwa shooting star. Shooting star inafanana na hanging man isipokuwa mkia wake umegeukia kwa juu. Na hii pia ni kwenye downtrend kama hivyo unavyoweza kuona, na umbile lake inakaribia mara mbili au mara tatu ya hii real body ambaye ni bearish candlestick ile ya kushuka. Hapa imetengeneza strong resistance kiasi kwamba haiwezi tena market ikaendelea huko, kwamba itoke hapa ilipo ije irudi mpaka huko ni kazi. Kwa possibility iliyopo ni market kushuka tu. Unaona? Anasema shooting star. Shooting star. The shooting star is a bearish reversal pattern that occurs that the price has been rising. Its shape indicates that the price opened at its low, right, but pulled back to the bottom. This means that buyers attempted to push the price up, but sellers came in and overpower them. No. The shooting star is a bearish reversal pattern. Hii ni bearish reversal pattern ambayo inakupa ni bearish ambayo inakupa mageuzi ya kushuka. Ni pattern ambayo inakupa kwamba sasa market inageuka kutoka kwenye uptrend, inatarajia ishuke, ireverse iende kwenye downtrend. Unaona? Inaweza ikafanyaje, ikatokea muda wowote. Anasema it is shape indicated that, jinsi ilivyo hii shooting star hii, jinsi ilivyo hii shooting star shape yake ilivyo na huu mkia kwa kule juu, inasemaje? Inasema hivi, its shape indicates that the price opened at its low. Unaona kwamba hili bei ilifungukia hapo chini. Reline, mfano ngoja nirudishe tena hapa. Unaona? Sasa hapa market imekuja, tuseme imefungukia hapa chini. Ya, imefungukia hapa. Yes, maybe ikajaribu kupanda kupanda, lakini hawa buyers wakaonekana hawana nguvu. Unaona? Baadaye sellers, unaona? Anasema this means that Buyers attempted to push the price up, but sellers came in and overpower them. Kwa hao buyer walijaribu kuna nini kubuy na kulisogeza soko juu, kupandisha momentum ya price, lakini baadaye wakaishiwa nguvu. Seller wakaja wakanunua na waliwazidi nguvu moja kwa moja. Kwa hatimaye possibility iliyopo pale ni grafu kuweza kugeuka. Anasema a definite bearish signal and a definite bearish sign since there are no more buyers left because they have all been murdered. Murdered, kuangamizwa. Have all been murdered, wote wameangamizwa. Sema tuangalie neno definite ina maana gani? Inafafanua kwamba hii ishara inatuonyesha kwamba no buyers left. Inapotokea shooting star hakuna buyers tena aliyebakia pale, because they have all been murdered. Wale buyers wote watakuwa wameshaangamizwa. No. Pia kuna kitu kinaitwa bullish engulfing. Bullish engulfing inaweza kawa hii candlestick ya bullish ikawa ya blue au kijani kama vinavyoona. Hii ni bearish kwa ajili ya kushuka, hii ni kwa ajili ya kufanya ya kupanda. Unaona hii mara nyingi inatokea pale panapotokea downtrend, alafu na yenyewe inakuja inatengeneza mazingira tena ya uptrend baadaye. Unaona kama hivi tunavyoweza kuona. Alafu sema bullish engulfing, this pattern is characterized by large blue body engulfing a preceding smaller body which appear during downtrend. Preceding small body, anasema preceding. Neno preceding manake hapa inatumika kama candlestick ile itakushia kutangulia, inakuwa ni bearish candlestick. Unaona, na inakuwa na umbo dogo ambalo tayari linakuwa lina mezwa ndani ya nanili ya hii candlestick moja. Hii inakuwa ndefu zaidi kuliko ni hii. Unaona, na hii inakuwa ni bullish, hii inakuwa ni bearish, na hali kadhalika kama hii unavyoiona, zote ni hizo, haziwezi kufanana moja kwa moja kwa 100%, lakini hii ni bullish engulfing na hii pia ni bullish engulfing, japo inapishana kidogo. Unaona, anasema smaller body which appear during downtrend. This is an important pattern reversal signal. Yeah, anakwambia hii ni muhimu sana kuonyesha kwamba hii signal sasa imefanyaje, inakupa ishara kwamba market inageuka kutoka kwenye downtrend kwenda kwenye uptrend. Unaona? Utawezaje kutambua bullish engulfing? Anasema the market is characterized by prevailing downtrend. Prevailing kuenea baada ya kushuka kwa downtrend, alafu ndipo ile bullish engulfing inakuja na candlestick zile mbili zinakuwa formed pale. Ile kisha kutangulia inakuwa ni bullish, alafu inakuwa ni bearish, hii nyingine inakuwa ni bullish. A red border is observed on the first day. Observed on the first day. Unaona? Kwa hiyo real body kama utatumia time frame ya siku moja, ile real body inayoonekana pale ile red ile hapa ni bearish candlestick. Hili inakuwa ni ya siku iliyokwisha kutangulia kama ni time frame ya siku, lakini kama ni masaa 4 unasema hii ni hapo useme first day, unasema ni masaa 4 iliyokwisha kutangulia. Alafu candlestick nyingine ilizaliwa baada ya masaa 10 na masaa 4 kulingana na time frame yako, ndio ile pale ya blue au ile ya kijani. The blue body that is formed on the second day. Unaona? Huyu anazungumzia time frame ya day sasa, ambaye candlestick moja inakamilika kwa muda siku moja, lakini kama unatumia time frame ya masaa 4 au ya saa moja, basi hii inasema the next au the second, tusemeje hapa? Tuseme lisaa linalofuata tuseme. Unaona? Completely engulfing the red body of the preceding day. Yeah. Kama vile kisha kusema kwamba ile candlestick iliyotangulia inakuwa inamezwa na hii bullish candlestick.
Kitu kinaitwa bearish harami inakuwa ni kinyume chake. Ile ilikuwa inatokea kwenye downtrend, alafu baadaye inakuja inatokea. Sasa hii inatokea kwenye uptrend, maana yake market inatoka huku chini, inatoka huku inakuja inapanda mpaka huku. Kisha panda, kisha tokea hivyo, basi inaanza inashuka. Nafikiri ni kinyume cha bullish engulfing. Kwa hiyo kuna ukifahamu bullish engulfing pia ufahamu kinyume chake. Ukifahamu kinyume chake ndio utakuwa umepata bearish engulfing, wala haina haja kufafanua sana. Unaona, anasema bearish engulfing is opposite of bullish engulfing scenario. Yes, ni kinyume chake. Kuna kitu kinaitwa bullish harami kama hivyo unavyoweza kuona, candlestick yake inakuwa iko hivi na market ndio kama hivyo unavyoona. Hii pia ni hii ina pia kule chini kwenye downtrend, alafu baadaye market inapotaka kugeuka ndio inatengeneza kitu cha namna hiyo. Anasema bullish harami. Bullish harami patterns appear at the bottom of the chart. Inatokea kule chini kwenye chart. Unaona? The bullish harami pattern involves over a 2 days period similar to the engulfing pattern. Yeah. Nafikiri hapo ni time frame ya siku nzima, kwa hiyo isije kukuchanganya ili neno tu likawa ukawa umelikariri tu hivyo. Ukitumia time frame ya day time frame, maana yake candlestick moja inakamilika baada ya siku nzima. Hiyo nyingine inazalishwa inakuwa ni siku ya pili. Kwa hiyo hicho kitu unatakiwa kufahamu. Unaona? Anasema the bullish harami patterns involves over a 2 days period similar to the engulfing pattern. Go long on the bullish harami formation. Anasema ununue, maana ku go long ununue baada ya bullish harami formation. Unaona? The lowest low of the pattern will be the stop loss of the trend. Hapa anasema stop loss yako wewe itakuwa ni hapa chini, ile point ya chini hapa hapa hivi kwenye mkia huu. Kama utanunua basi ndio iwe sehemu ya stop loss yako, alafu take profit inakuwa huko juu. Ndio maana yake. Anasema the lowest low of the pattern will be the stop loss of the trade, ya katika trade yako hiyo. Bearish harami ni kinyume chake cha bullish harami. Anasema bearish harami is the opposite of bullish harami scenario. Yes. Finally, on the appearance of the harami patterns, a trend reversal is possible. Yeah. Kwa kuna bullish harami cross, kuna kitu kama haka, au sometimes wengine wanasema inside bar ambayo ndio haka. Nako kanakupa ishara gani? Ukishasema bullish harami maana yake ile market inatarajia kupanda. Unaona? Sasa ni bullish harami cross haka hapa. Anasema bullish harami cross, bullish harami cross, long bearish candlestick plug plus long legged doji. Long legged doji ni tuseme ni doji tu kwa jumla, sio lazima iwe long legged. Unaona ni tule tudoji, tule candlestick tudogo ambapo hatuna nani, hatuna body. Anasema long bearish candlestick plus long legged doji where open price is equal to close price. Ile ambayo bei ya upande wa kufungukia na kufunga huo unalingana. Kwa hiyo inaitwa kabla katikati pale inaitwa bullish harami cross, kama hivyo unaweza kuona bullish harami cross, bei ya huku na huku chini huwa vinalingana. Anasema the first candle may also be bearish marubozu candlestick. Marubozu candlestick ni ile ambayo haina nanili, ukiondoa huu mkia hapa na huu mkia wa hapa ndio inakamilika, inaitwa marubozu candlestick. Lakini Ni bearish. Then buy after the bullish harami cross candlestick pattern. The new bullish harami cross candlestick patterns must close on the top of the first candlestick. The smaller, hapa nasema the smaller the second candle will be as well as the bullish harami cross candlestick pattern work well. Unaona? Nafikiri maelezo haya yanaeleweka tu. Kikubwa utambue tu bullish harami cross ipo kwa ajili ya nini. Bullish harami cross maana yake ipo kwa ajili ya kugeuka ile grafu kama liko kule chini sasa linaanza kupanda kwa juu. Haya, kuna bearish harami cross ni kinyume chake sasa. Ni kuepuka kutoa maelezo mengi sana juu ya kitu hicho kinachofanana, kwa sababu nikianza kuelezea hii wakati unakuwa sasa kusema hasi nne, ukishatambua hasi nne maana yake nini? Hasara ya nne, maana yake kinachofuata hapa ni faida ya nne. Unahusanisha tu mahusiano hapo na unatambua. Kwa hiyo bearish harami cross hii inakuwa ni kinyume. Ile nyingine inatokea kule chini kwenye downtrend, unatarajia ipande, ina reverse kwa kupanda. Hii nyingine bullish harami cross inatokea kwenye uptrend, unatarajia ianze kushuka. The bearish harami cross is opposite of bullish harami cross scenario. Haya, kuna kitu kinaitwa tweezer bottom na tweezer top kama unavyoona zinalingana. Hii hapa ni bullish, hii hapa ni bearish, hii ni bullish. Kija na hapa tena hii tweezer top, tweezer bottom inatokea huko chini kwenye downtrend, hii tweezer top inatokea huko juu kwenye up trend. Anasemaje hapa? Tweezer bottom and tweezer top must touch the support and resistance trend line. Yani lazima iguse support na resistance trend line kama hivi unavyoweza kuona. Hii kama hii tweezer bottom imegusa support trend line na hii imegusa resistance trend line. When they touch support or resistance trend line, reversal is possible. Anasema pale inapogusa support and resistance trend line, reversal lazima igeuke. Kwa mfano kama vinavyoona, market imetoka huku imeshuka mpaka hapa, ilipofika hapa, ilivyogusa tu hapa hivi, basi nasema lazima igeuke, ndo kama hivi kaona inaanza kupanda tena. Hali kadhalika hata hii huko unavyoiona hivyo hivyo, ilipofika tu hapa imegusa, sio imekuwa imegusa nini hii resistance, basi hapo mwelekeo wa price ukaanza kugeuka, ndio maana yake. Basi baada hapo tuje tuangalie candlestick nyingine inaitwa one white soldier, ndio kama unaiona hapo, one white soldier. Unaona down swing tokea huku kwa nashuka, ikaja imeanzia hapa inapanda. One white soldier. This pattern appear in downtrend and consists of a black candlestick and a white candlestick open above the preceding day. Preceding day inatokea juu ya ile siku ile iliyokwisha kutangulia, preceding day. Jamani, neno linaposema preceding day maana yake ni ile siku iliyokwisha kutangulia. Maana hapo tunazungumzia time frame ya day time frame. Hapa kwanza ni downtrend, afu inakuwa ni bullish, afu inakuja tokea nyingine inatokea hapa juu na inafungia hapa juu hapa ya siku iliyotangulia hapa ni hii hapa. One white soldier. Hapo ni kinyume chake. One white soldier, okay, ni hiyo hiyo kumbe. One white soldier cross Its open. Jinsi ya kuitambua one white soldier recognition. The market is characterized by a prevailing downtrend. A black body is observed on the first day. The white body that is formed on the second day opens higher than the first day's close and closes higher than the first day open. Yeah. Yani hili inafungukia juu. Unaona? Anasema hivi, the white body that is formed on the second day, ile ambayo inatokea siku inayofuata, ukiacha ile prevailing day, ukiacha hiyo tunaita nini? Hiyo tunaita preceding day, siku ile kutangulia. Unaona? On the second day opens higher than the first day, inafungukia juu kidogo ile siku day, close and closes higher than the first day. Yeah, inafungukia juu kidogo na vile vile inafungia pale juu. One black crow ni kinyume cha one white soldier, kinyume chake. Unaona, imefungukia hapa inakuja imefungia kwa chini yake kidogo. Hiyo ni one white soldier. Kuna one black crow. One black crow ndio hiyo ambayo tumekuja kuiona hapo. This pattern appear in uptrend and consists of white and white candlestick and a black candlestick, which the black candlestick opens below the preceding day, ambayo inafungukia chini ya pale siku ile kisha kutangulia, kama hivyo unaweza kuiona hapa. Hapa inatokea kwa chini kidogo na inakuja inafungia kwa chini kidogo, inafungukia kwa chini kidogo na inakuja na fungia kwa chini kidogo, ndio maana yake kubwa. Opens below the preceding days close and closes below its open. Haya, anasema inafungukia pale inapofungukia inakuwa karibu na pale ilipofungukia, maana ilikuwa imefungukia hapa hapa hivi hapa, kaendelea, lakini kaja huku baadaye kaja kafungia hapa ambapo ni karibu sana na hapa hivi, ile eneo hili. Anasema one black crow is the opposite of one white soldier scenario. Yeah, kwa namna unavyoelewa hii one white soldier kinyume chake sasa unapata one white, one black crow, na kama ni one black crow kinyume chake ni one white soldier. Kwa hiyo ukielewa moja unaweza kuhusianisha yale mawazo kuliko ni kuepuka kutoa maelezo mengi. Basi mpaka hapo nafikiri nitakuwa nimeelezea na umeweza kuzitambua hata kwa picha hizo candlestick za muhimu ambazo zitakupa wewe mwongozo pindi pale utakapoanza kutrade au utakapoanza kufanya analysis zako kwenye market hii ya forex. Utaangalia zile candlestick ziwe zilivyo, itakupa mwongozo, utafanya analysis yako, technical analysis pamoja na fundamental analysis, ili baadaye uweze kufanya maamuzi sahihi ya kununua au kuseli.